Muungano wa madaktari KMPDU umefikia makubaliano ya kusitisha mgomo wa madaktari na kuwapa ilani ya siku 60 waajiri ambao ni serikali za kaunti na wizara ya afya kutekeleza matakwa yote ya madaktari. Japo huduma za afya zitaendelea kama kawaida hospitalini, mabadiliko kadha wa kadha yatafanyika wakati matakwa yanatekelezwa.
They have given a commitment to have all the doctors given the medical cover by immediately. And then we have the interns, or medical interns, the 1,000 of them to be posted by mid this month.
Vilevile, madaktari watapewa ruhusa ya kuendeleza masomo ya juu. Katibu mkuu wa KMPDU Daktari Davji Atellah aidha amekashifu vikali mabadiliko katika uongozi wa bodi ya NHIF, akisema hilo litazuia nia ya bima hiyo kuwahudumia Wakenya wanaoitegemea mno.
The bigger percentage of these funds, both the NHIF and the NHIF fund, need to actually go to public hospitals. And that can only happen if there's a good mechanisms to employ and to equip these public hospitals in both the county and the national. But with most of this thing goes into privatization, then the cost of healthcare will increase. It will triple and it will go higher.
Kwa sasa baraza la magavana na wizara ya afya wana siku 60 kutimiza matakwa ya madaktari ili kuzuia mgomo ambao sasa madaktari wanasema hawatasita kuutekeleza. Ben Kerera, K24, Nairobi.